Bitch up.
Enjoy all the perfect moments on WGM TV.
Hey guys, mambo vipi mtazamaji wa WGM TV? E bwana, kama kawaida kwa mara nyingine tena tumekuja tena maeneo ya Mandela hivi hapa kama unavyoona WGM TV hapa mjini Sumbawanga bwana ni moto. Bwana, kikubwa zaidi ni kwamba tumekuja kupiga story na wana kwa wale watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa wale watu ambao wanahitaji kuzijua stories za mastaa, ukiwa unaangalia WGM TV ni moto. Bwana, mimi ni JP, kipindi hewani ni Request, na ukiwa unaangalia WGM TV usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii @WGM Media, unakuwa umetisha sana. Hivyo basi bwana, karibu sana kutazama kipindi changu cha The Request kupitia channel ya WGM TV, na mimi niko hapa hapa naweza kukupatia zile update zote ambazo zinaendelea hapa maeneo ya Mandela. Hivyo basi nikusihi tu kwamba usiondoke mbele ya screen yako, kaa hapo hapo, maana tuko live sasa hivi. Nataka nipige story na wana. Bwana, Request ni noma sana. Mimi naitwa JP, endelea kukaa hapo mbele ya screen yako ili uendelee kufurahia vipindi ambavyo tunavirusha hapa. Twenzetu mwanangu. Bwana, kama kawaida, kama nilivyokuambia kwamba usitoke mbele ya screen yako ili upate kuenjoy yale mambo ambayo yanaendelea hapa mtaani kwenu. Of course bana, nilikwambia kwamba niko maeneo ya Mandela hivi hapa ili tuzungumze tukumbushane yale ambayo yanatrend kwenye mitandao ya kijamii. Msanii Harmonize, leo tunamzungumzia Harmonize na wasanii wenzake wawili na mashabiki wanamzungumziaje? Leo niko hapa nitazungumza na Blaza. Blaza, karibu. Tupo live sasa hivi wanatuona WGM TV na TV ambayo ipo mkoani Rukwa, Sumbawanga. Tupo live hapa. Wewe kama wewe mshabiki wa Harmonize unamzungumziaje Harmonize?
Hapana, mimi sio mshabiki wa Harmonize.
Unamkataa Harmonize mzee?
Mimi ni mshabiki wa Mondi baba, mnyama.
Wewe ni mshabiki wa Mondi.
Yes.
Na nataka uniambie, ila kuna issue ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba Mondi ananunua yale maroboti, yani ana boost account zake, akinunua maroboti basi viewers wanaongezeka kwa YouTube. Wewe unalizungumziaje?
Hiyo ni misemo ya wakosoaji. Huwezi kushindana na aliyekosa. Aliyepata amepata tu. Kwa hiyo huwezi kushindana naye mwanangu.
Sasa Mondi kapata nini hapo?
Kwani Mondi na Harmonize unaweza ukamfananisha?
Kwa lipi brother?
Yaani hata kwa mziki mwanangu. Sio kwa mziki tu, hata kwa kipato bado yuko nyuma.
Tunamuona Harmonize katoa ngoma yake mpya, ile inaitwa Nataka Kutoa, kapiga tena ngoma yake mpya ya ile ngoma fulani hivi kali. Lakini kilichotokea hapo ni kwamba Diamond naye katoa ngoma yake mpya. Umeona mwanangu? Alafu zikaanza kushindanishwa kwenye channel za YouTube. Mwenye alipata viewers wengi sana alikuwa ni Harmonize, lakini walikuja kumpiga chini. Kwa huyu jamaa huyu hapo, nafikiri ni kitu gani ambacho kiliendelea mpaka hapo
Yaani hawezi, kwanza hana mziki ndio maana anaimba matusi. Kwa Watanzania sisi ukisema nataka kutoa ni matusi yale. Kwa hana mziki Harmonize.
kabisa?
Mwenye mziki Mondi tu baba.
Aha. Mondi na Alikiba kwa sasa na Harmonize wanamkimbiza Mondi kwa sasa hivi ni watu wawili. Unahisi ni kitu gani ambacho kimemfanya Mondi mpaka akapiga saluti, amepiga saluti, akapiga saluti akasema kwamba kijana napiga saluti na kuheshimu mpaka sasa hivi? Ni kitu gani ambacho kimemfanya huyo mtu wako Mondi akampa saluti kijana?
Yaani Mondi anampigia saluti nani? Sijakuelewa.
Kijana wake.
Harmonize.
Kijana wake.
Kijana wake yupi?
Huyo.
Harmonize.
Sio, ni ngumu sana Mondi kumpigia Harmonize saluti. Yaani Harmonize ataendelea kubaki tu. Yaani yeye Harmonize pamoja na Alikiba ndo wanaompigia Mondi saluti.
Wewe unamwambia nini Diamond mpaka sasa hivi wewe kama mshabiki wa Diamond?
Aendelee kupambana mwanangu.
Aendelee kupambana. Ila acha kununua maroboti.
Hajanunua roboti, hiyo misemo ya wajinga mwanangu.
Wakosaji.
Wakosaji waliokosa.
Mwanangu nakubali.
Haina noma mwanangu.
Poa poa. Okay, kama kawaida yetu nimekuambia kwamba usitoke mbele ya screen yako, bado niko mtaani kwenu, namaanisha niko Mandela hapa. Tuendelee kufurahia kipindi ambacho kinaendelea kuruka hapa maeneo ya WGM TV. Bwana mimi naitwa JP, ila usisahau kuvuta cable popote pale wewe ulipo unakosa channel ya WGM TV ambayo inapatikana mkoani Rukwa mjini Sumbawanga. Bado tuko Mandela hapa, naendelea kuenjoy vipindi vyote ambavyo vinaendelea hapa, bado tuko mtaani kwenu. Yeah man. Tusionje.
Enjoy all the perfect moments on WGM TV.